Nirudi kwako sasa. Bila shaka labda huenda kama unavyozungumza si wewe, huenda kama unavyozungumza according to wewe, labda ni maadui zako kama unavyosema, lakini una mafanikio yapi ambayo sasa ukijivunia na huenda labda watu wanakuataki kwa sababu ya hilo?
Ya sina mafanikio makubwa, ila kuna hatua kadhaa nimepiga. Ya kama hapa umeona nimeegemea gari langu hii nimenunua mwezi wa kwanza. Utokiangalia pale katika nani zinakuonyesha karatasi. Nimenunua mwezi wa kwanza gari langu, nimejenga nyumba yangu, bado kumalizia finish ndogo ndogo. Umeona bwana, nimetoa chupa kali, nimezihifadhi ndani, bado kuzipeleka katika promotion tofauti tofauti. Kwa hiyo wapo watu wengine ambao natamani kuwa kama ManFongo, si unajua? Ila nitafikiaje pale? Ngoja nifanye hivi. Najua nikifanya hivi, nikifikia hapa, nikifanya hivi lazima itakuwa hivi. Kumbe hajui kama anamchafulia mwenzie jina. Yeah.
Okay. Unaamini lakini una maadui kwa ndani ya mziki wa Singeli.
Yeah, mziki wa Singeli lazima niwe na maadui kwa sababu mimi ndio mwenye mafanikio. Hakuna msanii wa Singeli alionunua gari yake. Ukinitajia msanii wa Singeli nani unamjua kanunua gari yake mwenyewe, katoa kweli milioni 12 au milioni 11 analipa showroom kama mimi kuchukua gari.
Wewe umechukua showroom
Iangalie, nenda kasome pale mbele pa utaiona mwezi wa kwanza inasema gari hapo DFZ. Mwezi wa kwanza nimenunua. Yaani kila kitu milioni 11.
shilingi ngapi umechukua? Aise, we mtu mbaya.
Yeah.
Cash.
Cash milioni 11.
Huenda hivi vyote ndio vinasababisha hayo yote yanajitokeza.
Asiwezi kujua kama ndio yote mnakuja hivyo, lakini ni mitihani ambayo katika maisha inatokea, ila sasa mitihani yenyewe tujitahidi tunaiepuka vipi, na tunaangalia kwanza, kwa sababu hii tunaweza tukaepuka kwa sababu ni mtu ambaye kama kututengenezea kitu kama kutuharibia CV. Kwa inabidi na sisi naye tumwangalie nani uliposti picha kwa mara kwanza na rudi tena pale pale.
Na mkimkamata nini nitachukua sasa?
Si vigezo na masharti huzingatiwa, kama yeye alivyozingatia vigezo na masharti vile kila kitu akahakikisha hii picha inafaa kuposti, basi na sisi tutaangalia vigezo na masharti nazo, kwa sababu kila sheria inafuata mkondo wake.
Kwa hiyo kifungo kinamhusu.
Siwezi kuongea mimi.